Kujinasibisha na sunna, ameongelea sunna, lakini mimi nataka niulizeni swali. Hii Ahlu Sunna wal Jamaa iko na majina tofauti, si ndio? Kuna Ahlu Sunna, kuna Ahlul Athar, kuna Alfirqatu Najia, kuna Salafia, kuna Ahlul Hadith, si ndio? Zote ya majina, si ndio? Na kwa baadhi ya watu tuliwahi wasikia wakisema kwamba tulipokuwa tukijiita Ahlusunna wal Jamaa, hiyo imepelekea mpaka masufi, maibadhi, makhawarij, mashia na wao pia wakajiita Ahlusunna wal Jamaa, si ndio? Leo kuna watu ambao kwamba hawafati sunna lakini pia wanajiita Ahlusunna wal Jamaa. Ni kweli si kweli? Sasa mmoja katika mashekh akasema maadamu wao wameigiza jina kama ile Ahlusunna wal Jamaa, ikabidi ili tofautike baina yetu na wao, sisi tusonge mbele sasa tujiite salafi. Tukijiita hivyo itakuwa tumejitofautisha na wao, si ndio? Yule aliyeweza kujiita jana yeye ni katika Ahlusunna wal Jamaa atashindwa kesho kujiita yeye ni katika salafi. Ama na wao wakijiita masalafi, tutabadilisha jina tujiite Ahlul Athar. Wao wakijiita Ahlul Athar, tutabadilisha jina tujiite Ahlul Hadith. Wao wakijiita Ahlul Hadith, tutabadilisha jina tujiite Alfirqatu Najia. Sasa suluhisho ni sisi kubadilisha majina ama ni nini? Kwanza mimi naomba ufahamu, laysat al-ibra bil asami lakini al-ibra bil maani wal mabani. Mazingatio hayako kwa majina tunaojiita, lakini yako kwa maana yale majina na utendakazi kulingana na lile jina unaojiita.